Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, rafiki zangu wapendwa, baada ya kumhimidi Allah mwingi wa rehema, salamu na amani zimfikie Nabii Allah Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, rafiki yangu wote kwa ujumla, leo ningependa tuzungumze, kuna mada moja hivi ambayo inanipa wakati mgumu sana. Naamini kila mmoja ipo haja ya kujiuliza. Haijalishi kwamba ni Muislamu, haijalishi kwamba ni Mkristo, haijalishi kwamba ni mlokole, haijalishi kwamba ni Msabato, haijalishi yoyote yule ambavyo anavyojua yeye anavyoabudu kwenye imani yake, kwenye mapenzi yake. Akiamka asubuhi anamwaza Mwenyezi Mungu, iwe Jumapili iwe Jumangapi anajua. Lakini kuna mmoja ambaye nataka niliulize, kwa nini tunapokuwa tunaenda njiani tukikutana na mtu ambaye anazungumza habari za Mwenyezi Mungu, haijalishi dhehebu gani, hatusimamishi magari wala hatusimami wala pikipiki wala nini kuangalia huyu mtu ambaye anazungumza habari za Mwenyezi Mungu. Lakini inapotokea mtu akafanya jambo la uasi, jambo lolote ile la uasi, watu waga tunahamaki, wa pikipiki, wa magari, mtu anashangaa mpaka inafika hatua unaipiga picha kuiposti, angalau iangalie tukio la aina gani na linahadisiwa sana. Kwa maana sasa tuzungumze hivi, maasi yana uzito zaidi kuzidi mema? Hili jambo la kulitafakari sana. Kuna vijana wengine tumeshaharibika vichwa. Kijana mtu mzima, binti mtu mzima ambaye unaweza ukakaa kwa mume ukatulia, lakini leo hii unakuta wengine wafanya vitu vya ajabu, vitendo vya ukahaba, vitu vya kujiuza hadharani. Unakuta mtu anapigana ngumi kwa ngumi, anampiga mwenzio, wewe demu wangu nani wangu. Mambo ya ajabu, mambo ya kustajabisha kwa kweli. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Huu ni msiba, tena msiba mkubwa sana, kwa sababu kama madhehebu wanasimama, kila mmoja anaabudu anavyoweza, na mchungaji si na nani, kila kiongozi wa dini anajua namna anavyokuwa anahubiria watu wake. Kwa nini wale watu wanakuwa ni wengi sana katika mkusanyiko wa ibada, lakini kwenye wasi mtu anatenda asi moja tu linapita mpaka linatetemesha ulimwengu? Jamani, tujitafakari. Hii inauma na inasikitisha, na msione tunayaongea, kwa sababu wakati mwingine haya yanaumiza vichwa. Mwenyezi Mungu anasemaje? La'allakum tatafakaruna. Mwenye akili ni yule mwenye kutafakari. Kama una akili tafakari. Kama zebu langu mimi nafanya, kama mimi naswali, kama mimi nafanyaje, lakini hakuna mabadiliko kwenye haya. Je, mabaya yana nguvu kuzidi mema? Jitafakari ukiwa mwenye akili timamu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.